Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende tukaangalia jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Kuufanya ubuyu uweze kukauka, kuchambuka na kuvimba, sawa eh? Kwa hiyo yani uwe kama huu hapo, kipande hiko nakiona iko safi kabisa. Kama ni mgeni usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kama sehemu ya kutoa support. Kabla ya kuanza kupika, kwanza tunavyo vitabu vyetu ambavyo ni soft copy. Kitabu cha kwanza Jiajiri Kwanza. Kitabu chetu cha pili ni Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake. Vitabu hivi vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kitabu cha tatu ni Usindikaji na Kanuni Zake. Twende darasani, twende tukapike. Malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo katika pishi lako la ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu, lazima uwe na sukari, sawa. Pia lazima uwe na rangi. Rangi inategemea unapendelea kutumia rangi gani au wateja wako wanapendelea rangi gani. Inaweza ikawa blue, nyekundu au njano. Pia lazima uwe na unga wa ubuyu ambao ni msafi, unga ambao umeuchekecha kabisa. Hayo ndo malighafi yetu. Twende tukapike. Hatua ya kwanza kabisa unapaswa kuandaa sufuria lako, utaweka maji, utaweka rangi. Rangi inategemea kama nilivyosema mara ya kwanza pale. Unaweza kuweka rangi nyekundu, njano au kijani. Sawa, mimi nimetumia kijani leo hii. Pia unapaswa kuweka sukari. Ukishaweka sukari unapaswa uwe unakoroga koroga mchanganyiko wako hadi pale sukari itakapokuwa imeyeyuka kabisa, yeyuke, ndipo utaacha kidogo iweze kuchemka, sawa eh? Ukishaweka sukari, kwa maana umeweka mchanganyiko wako wote, unapaswa kukoroga ili sije baadaye tutakapokuwa tunamung'unya na mung'unya sukari kabisa, unaisikia hii hapa. Yaani hakikisha sukari unaikoroga hadi inayeyuka kabisa. Then utaacha mchanganyiko wako uweze kuiva. Ukishakuwa tayari, utaangalia hatua ambazo zitakuwa zinafuata za kuweka unga na kukata kukata kabisa ukishakauka. Hapa shira yangu tayari imeshakamilika, kwa maana imeshaiva tayari. Kinachofuata ni kuweza kuitoa jikoni, kwa maana nitaiondoa ili niweze kufuata hatua ambazo zinafuata. Nitakachokifanya na hapo naweka unga, unga huwa nawekea chini, usiwekee jikoni, sawa? Nawekea chini kwa maana naipoa sufuria langu naweka chini, then naanza kuweka unga na kukoroga haraka haraka kama ninavyofanya hapo. Tuna madarasa yetu mengi sana tutafundisha kwa kule WhatsApp. Kuna darasa lenyewe la ubuyu wa vipande, kuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, kuna darasa la vijora vya batiki na vijora kiujumla, kuna darasa la sabuni za tiba, sabuni za miche na za maji, shampoo na vitu vingi sana. Kama unahitaji mafunzo hayo basi unakuja kule WhatsApp, ndio maana nikakuwekea hapo namba. Unaweza kuja WhatsApp au unaweza kupiga, usitume message ya kawaida. Kutuma message ya kawaida huwa sijibu kwa sababu huwa nakuwa busy sana. Kwa hiyo unaweza kuja WhatsApp au unaweza ukapiga, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo naweka unga hapo na koroga na koroga na koroga na koroga hadi pale itakapokuwa imelainika, then nitatoa unga wangu nitaweka katika sahani au tray ya plastiki ambayo itakuwa nimepaka mafuta ya kula kabla.
Unapiga piga hivyo ili ukae level, unaona? Hapo mke wangu mama anafanya kazi.
Sawa, kwa hiyo inabidi upake mafuta ya kula halafu utamiminia rojo lako na utagonga hapo.
Safi kabisa.
Lengo kugonga gonga ni kuweza kulevel tu ubuyu wangu juu hapo uwe in a smooth and as flat, smoothness and flat.
Safi.
Kwa hiyo uwe flat tu hapo juu, ndo lengo kubwa la kuweza kugonga gonga hapo. Then nitaanza kukata. Mimi natumia free hand kwa maana kwa kuwa ni mzoefu, ila wewe kwa kuwa sio mzoefu unaweza kuchukua kipimo chako kulingana na soko lako, wanataka ukubwa wa vipande size gani vya shilingi 100, 100 au 200 ki. Then utaanza kuchorea na kuweza kukata ubuyu wako. Kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba ubuyu wa vipande unalipa sana. Narudia tena, ubuyu wa vipande unalipa sana, faida ipo kede kede, sawa. Ila tu kwa kitu chochote kile, kama unafanya biashara, unapokuwa serious nacho kitakulipa, sawa. Ila unapofanya kitu kwa kujaribu, hakitakulipa kwa sababu unakuwa na imani nusu nusu. Kilichokuwepo na nilichogundua, wengi wanafanya ujasiriamali kama second choice au third choice, kwa maana kama chaguo la tatu hivyo la pili. Hilo ndilo kosa kubwa, kwa maana walio wengi hawautilii maanani ujasiriamali. Ujasiriamali unalipa sana, tofauti na wengi wanavyofikiria, sawa sawa. Anyway, kwa hiyo hayo yote tutaweza kuongea zaidi ukifika kule WhatsApp, labda kama unataka kujifunza zaidi ubuyu wa vipande, uweze kuwa konki zaidi na zaidi, uweze kupata mwongozo wetu wa vipimo, uweze kupata labda mwongozo wa madarasa mengine, vijora, si sabuni au ubuyu wa Zanzibar. Karibu sana WhatsApp uweze kujiunga nasi. Nitakata hapo kwa maana hapo sasa hivi ndo nakata kwa upande wa pili baada ya miraba ya kwanza kuikata. Nitakata hii hapa ambayo imebakia kwa upande wa pili ili niweze kupata vipande vyangu ambavyo nimevitarajia. Mimi nafurahi binafsi, nafurahi kwa sababu kazi ya ubuyu wa vipande inaniweka mjini, kazi ya ubuyu wa vipande inanitoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ubuyu wa vipande unaenda nauza. Sawa. Kwa hiyo nikaamua nsiwe mchoyo. Kama unahitaji wewe kujifunza zaidi, kujifunza kupika ubuyu wa vipande, unaweza kuja WhatsApp kule, teacher nataka kujifunza zaidi, nikakufundisha nawe utakuwa mfundi. Kitu kimoja tu, kwa maana Elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Kwa maana utachangia kidogo kiasi cha ada, then utaingia darasani utajifunza. Sawa? Kwa sababu ujuzi wowote lazima ugharamie, unagharamia kuanzia labda kuwekeza pesa na vitu kama hivyo. Hapo nishamaliza kukata ubuyu wangu tayari, kinachofuata nitautoa tu ubuyu wangu. Kama hapo nitautoa ubuyu umekauka. Sawa? Sema kijani yake ilikuwa ili faint. Unaona tayari hapo kipo kitu kipo bomba. Asante sana kwa kuangalia.